Kusema asante ni neno dogo, lina sentensi fupi sana, lakini kwa mtu huyu ambaye analisikia kwako amekufanyia, halafu wewe ukasema asante ndugu yangu, ukatamka maneno ya kuridhika kwamba kile kipawa alichokupa umekipokea kwa furaha. Sasa unaporudisha hayo maneno, huyu mtu anajisikia vizuri. Lakini tunarudi kwenye somo letu la leo. Hivi uliwahi kujiuliza kwa nini Mungu akaagiza utoe sadaka kwenye kushukuru? Kwamba hebu onyesha mabadiliko uliyoyapokea, yawe hadharani, yatoe, yaonyeshe watu wengine wamtukuze Mungu. Unajua mahali fulani Yesu akaongea akasema, wayaonapo matendo yenu mema wanamtukuza Mungu. Maana unajua watu wanajifunza kutokana na mabadiliko tunayoyapata. Hatukuwa hivi huko nyuma, tulikuwa hohehahe, tulikuwa wenye dhambi, si tabia za ovyo, tulikuwa wagonjwa, pengine si mapepo ya, lakini Yesu ameyatoa, wanamtukuza Mungu. Sasa wewe ambaye Mungu amekufanyia, si uonyeshe? Unajua Paulo anamwambiaje Timotheo? Jionyeshe mabadiliko uliyoyapokea, yaweke wazi watu waone. Bwana asifiwe sana. Hey, yani lazima uonyeshe Bwana. Hii ndiyo maana yake. Sasa Yesu alipokuwa anamwagiza kutoa sadaka, alikuwa na maana ya kwamba aonyeshe hadharani yale mabadiliko aliyonayo. Na ndio maana ule mstari wa 23 kwenye Zaburi ya 50 inaongea hivi: atoae sadaka ya kushukuru ndiye anaye nitukuza. Hilo neno kutukuza, Mungu anataka atukuzwe kwa mema yale Mungu amekufanyia. Sadaka ni kumtukuza Mungu kwamba Mungu amenitoa mahali pa chini, sasa niko mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua ina maana ndefu, inamaanisha nyingine hivi. Lazima uonyeshe mabadiliko ya utoaji wako. Jamani, ni hivi, tunapokuwa kwenye kiwango kidogo cha uchumi, hata sadaka zetu zinakuwa na kiwango hicho hicho cha level ya uchumi wako. Unatoa shilingi 200, unatoa shilingi 500, unatoa shilingi ngapi ngapi hizo kulingana na kiwango cha uchumi wako. Lakini Mungu amekubadilisha, Mungu amekupandisha, uchumi wako umepanda. Ili ni kweli uendelee kutoa kiwango kile kile cha uchumi mdogo? Unajua inashangaza sana. Unajua Yesu anamwambiaje huyo mkoma? Anasema hivi, nenda katoe kwa ajili ya kutakasika kwako. Yaani kile kiwango umepanda, hata utoaji wako uwe kwa kiwango hicho. Nenda katoe kwa ajili ya kutakasika kwako. Yaani kulingana na kiwango unachopanda cha uchumi wako. Wapendwa, ni lazima tubadilishe kiwango cha sadaka za ibada, kiwango cha zaka, kiwango cha machangizo yoyote kwa ajili ya Mungu, hata kumpa mtu mwingine, ndugu yako, jirani yako, rafiki yako. Jamani, pandisha kiwango cha kumsaidia mtu. Yesu, kwa kuwa umenitoa kwenye upofu, nataka nikufuate kila unakoenda. Yesu akamwambia, hapana, huna sababu ya kunifuata kule ninakoenda. Rudi nyumbani ukawaambie ndugu zako mambo makubwa aliyokufanyia Mungu. Nenda kazungumze hayo, kayaseme hayo. Yaani wapendwa, ni hivi, Yesu anamwambia yule mkoma, nenda katoe kwa ajili ya kutakasika kwako. Kadiri unavyobadilisha utoaji wako kwenye zawadi za harusi, sijui kwenye mikakati ya mambo gani ya kijamii, kadiri unavyopandisha viwango vya utoaji, jina lako linapanda zaidi. Si mnaelewa mko huko? Wengine wetu hapa mna majina makubwa kwenye makundi. Haliji hivi, lile jina linakuja kwa sababu unapandisha daraja la utoaji. Ulianza na shilingi 20,000 kwenye mambo ya harusi, leo Kwenye mambo ya harusi, kwa nini wasikuheshimu zaidi? Na hivi ndivyo watu leo wanataka majina yao yawe makubwa kwa dunia, lakini kwa Mungu je? Kwa Mungu je? Sasa unajua Yesu akamwambia yule mkoma, akasema nataka ufanye hivi, jina lako sio mkoma tena, wewe sio mkoma tena, wewe sio mkoma tena, wewe ni wa daraja la juu. Naomba utembee kama daraja lako lilivyo, watu waone unatoa kulingana na daraja lako lilivyo. Usijichanganye kwa watu uliowaacha nyuma. Jamani, ni hivi, madaraja yetu ya uchumi yanabadilika. Sasa Yesu anataka aone daraja letu la utoaji liko kiwango cha juu.